Kufikiri kufanya biashara na kufikiri kujenga kampuni kuna tofauti gani?
Kwanza tudefine biashara ni nini? Biashara ni kitendo cha kumpa mtu kitu ama huduma, yeye akakulipa thamani, akakupa value. Value inaweza ikawa ni pesa ama kitu kingine, inaweza ikawa gold, opportunity au nini. Kwa anapokulipa kitu kwa sababu umempa thamani ya service, hiyo ndio biashara. So kitendo cha kufikiria tu kufanya biashara kwamba nimpe mtu anipe kitu ni tofauti sana na kitendo cha kusema mimi nataka kujenga empire. Mtu anataka kujenga kampuni ni mtu ambaye yuko tayari kujenga empire, kuacha legacy, kuacha alama kwenye hiyo biashara ama industry ambayo yupo. So kuhakikisha unajenga empire na unajenga kitu endelevu, wewe na kizazi chako kinachofuata, unavyozaa watoto wajue kabisa hawaanzii sifuri, wanaanzia tayari kuna kitu kipo hapo. Unakuja kwenye issue ya kusajili kampuni. Kampuni sio kwa ajili yako, kampuni ni kwa ajili yako, alama, kizazi chako na kizazi kinachofuata, na kuweza kudominate industry kwa ujumla. Mtu ambaye anataka kutengeneza kampuni anataka kutengeneza maisha yake katika next level. Mtu anayetaka kufanya biashara ni mtu ambaye anataka hela, ale akalale. Sasa ni watu wawili tofauti.